Makame, habari yako?
Habari yangu mi nzuri sana, nzuri kabisa. I'm good, I'm okay.
Tunaona wananchi mkiwa mnaendelea kufanya hamasa katika siku mbili hizi kuelekea katika mechi yenu ya mtani, mechi ya dabi ya Kariakoo. Nini hasa ambacho mnakilenga? Kitu gani hasa ambacho mnakiangalia kuelekea katika mchezo huu mkubwa kabisa?
Kwanza kitu ambacho tunakilenga hapa ni ushindi, kwa sababu Yanga tuko nyumbani, unajua waga tunakuwa na misemo kwao kama kwetu, kwetu kama kwetu, umeona? Kwa hiyo kama tuliweza kutamba kwenye nyumbani kwao kwenye mchezo wao watani wetu, na huu ni vile vile tunataka tutambe. Unajua Yanga sisi kiasili tuna roho mbaya kwa sababu tuna mapointi kibao, afu tunataka tuchukue pointi zingine. Mtani ana pointi chache, anahitaji pointi, alafu sisi tunataka tumnyime hizo pointi. Uwezo wa kumwachia tunao, lakini kwa sababu ya jeuri lazima tuwashone. Na Yanga tunakaba, yani tunakaba, hatuachi kitu kama Baka na Shalulile hiyo. Bega tu bega. Man to man, kama Baka na Shalulile. Hatuwezi kumwachia. Kwa hiyo hamasa hizi ni kuhamasisha wananchi waweze kuja uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunajua hata kama tusipohamasisha wananchi watakuja uwanjani, lakini namna ya kuweka utayari au sisi tunawafundisha au tunahamasisha wananchi waweze kufuata mfumo wa kisasa wa kukata tiketi mapema. Unajua zamani siku ya game ndio unakwenda kukata tiketi. Sasa hivi tunahamasisha ili wananchi wote wa Tanzania waweze kukata tiketi mapema, wawe na mazoea ya kukata tiketi mapema, ili siku ya mchezo ni siku ya kwenda kiwanjani kama wazungu. Sio siku ya mchezo mtu unahangaika na matiketi. Hapana, hiyo ndio tunataka tuifute. Ndio maana unakuta tupo kwenye hamasa kama hizi. Lakini pia tuna usongo, tukikaa kimya siku haifiki, tukihamasisha siku zinaenda haraka haraka na tutaweza kufika siku ambayo tunaitaka.
Mnakwenda kucheza na mtani wenu ambaye mchezo wa mwisho mlipokutana naye mliweza kupata ushindi mzito, ushindi mnono wa goli 5. Awamu hii mtani anaonekana kama hajakubali kile ambacho kilitokea katika mchezo wa kwanza, na tunapozungumza mimi na wewe Makame, sasa hivi Simba iko kujifua.
Ya, mimi naonea huruma sana kwa sababu pia ndugu zangu wengine wako Simba. Huyu anaitwa Haruna, huyu hapa. Huyu ni Haruna, ni Bobani anajiita Haruna. Huyu jamaa nimekuwa naye ni ndugu yangu kabisa. Mtoto, yani mimi mdogo yeye mkubwa. Huyu ni Simba. Umeona? Sasa namna walipo sasa hivi naonea huruma kwa sababu tunakwenda kushinda goli nyingi kuliko zile za mzunguko wa kwanza. Imagine ataonekana katika mazingira gani, kwa sababu huyu bwana akifungwa chakula kwake ni tatizo. Mimi mpaka niende nyumbani kwake nikamfariji tena ale.
Bwana Haruna anayeongea Makame ni ana ukweli?
Yana ukweli bila shaka, na kiukweli niliumia, lakini saizi maumivu naelekea kuyazoea, kwa sababu lau kama ningekuwa ni kiongozi, mimi ningesema timu isiende uwanjani kabisa.
Kwa nini na kati mnaonekana sio kwamba mna wachezaji wazuri tu wanaonekana?
Yanga saizi wanapita kwenye njia ambazo sisi tunapita. Tulikuwa tunashinda kwenye mvua, saizi na wenyewe wanashinda kwenye mvua. Tulikuwa tunapiga hamasa wa kispika, saizi wanakuja na mispika. Kwa hiyo wanapita kwenye njia ambazo tunapita, hapo wenyewe wanapita mara mbili yake. Ningekuwa ni kiongozi, ningesema tusipeleke timu, labda kama TFF watakubaliana na sisi. Ningeshauri ili tupeleke timu, Aziz Ki asicheze, Pacome akae benchi, namba 6 acheze Zawadi Mawia, namba 10 akae Skudu, golikipa akae Metacha. Huku kwenye beki asicheze Baka wala asicheze huyu nani huyu Jobu, acheze Mwamnyeto na namba nyingine ikae free. Ndio ningeweza kusema twende tupeleke timu.
Kitu gani hasa wewe timu yako uiamini?
Timu yangu naiamini, lakini kipindi kile nilikuwa najiamini, nilikuwa na timu nzuri, nilikuwa sina mgogoro wowote, tulienda tukapigwa bao 5.
Umekata tamaa mapema.
Sasa hizi na migogoro tuliokuwa nayo kwa striker kama kina Fredi, kina Jobe, tunaweza tukapigwa zaidi ya 5, labda matokeo mengine tu ya nje ya uwanja.
Makame, turudi kwako sasa. Neno lako kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambao wamefika hapa na wale ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Mpenja TV kuelekea katika mchezo huu mkubwa kabisa Afrika Mashariki na Kati.
Mimi nasema sisi wananchi tunajua mpira na kama tunajua mpira huwa sipendi kuwapotosha watu, lakini hapa nawaambia twendeni na matokeo mfukoni. Lakini matokeo ambayo tunaenda nayo, tunaenda matokeo matatu. Unajua sisi Yanga tunajua mpira. Zamani ndo tulikuwa hatujui mpira kidogo baadhi, kwa sababu timu ikifungwa unakuta mtu anasema viongozi, na mimi nilikuwa mmoja wapo kwa kipindi kile, lakini amekuja rais kijana ameweza kutuelekeza, kutufundisha mpira kwamba unaweza ukaupenda mpira lakini usiujue, lakini mpira ni huu hapa. Kwa hiyo tuna kiongozi rais au viongozi vijana ambao wanafanya kazi nzuri sana kutuelimisha mashabiki wao, na sasa tumeshaelewa mpira ni nini. Kwa hiyo mpira una matokeo matatu. Wananchi, twendeni na matokeo mfukoni. Simba hawezi kutuzingua, mtani hawezi kutuchanganya, kwa sababu tuna kila sababu na kila sifa za kwenda kuwin hii game. We want to go to win a game. We want to go to win a game. Young Africans is a big team, is a quality, we have a quality player. So hatuna sababu nyingine ya kwenda kupaki basi.
Hadi Kiingereza mmeanza kukiongea lini wananchi?
Ukiona Yanga mbele au unazungumzia Yanga, Kiingereza kinakuja chenyewe. This time I know to speak English, real English, UK English, no USA or German.
Kwa sababu ya Yanga.
English from UK, I'm speak Akilimali Makame.
Kwani kitu gani Makame kinawapa jeuri sana wananchi? Mbona mnaona mnajiamini sana?
Ni ubora wa wachezaji na viongozi. Tuna viongozi imara, tuna wachezaji imara wenye viwango vizuri, ndio maana tunakuwa na mwendelezo. Kila mwaka wanaweza kusajili wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kuliko msimu uliopita. Hii ndio jeuri ambayo inatufanya sisi leo tuonekane tuko vizuri na tunababaika. Na ndugu yangu huyu akubaliki, lakini sasa hivi amekubali. Mimi namwambia asikate tamaa, aje uwanjani aangalie mpira vizuri, kwa sababu wakati mwingine mpira una matokeo matatu: akifungwa akubali, akitoa sare pia akubali. Kwa hiyo lakini sare namwambia hamna, mimi siwezi kumficha, ni ndugu yangu, namwambia Simba atakwenda kupoteza mchezo huu pale Benjamin Mkapa siku ya tarehe 20. Amini ninachokwambia, na ninajua Simba hawezi akatoka.
Pengine kwa namna yote kuna mchezaji ambaye wa Simba Sport Club Makame anamtia wasiwasi, anamtia pressure, anamuogopa.
Hapana, sio.
Wanasema ukweli mweka mtu huru, lakini
Nilikuwa namuogopa sana Baleke. Ya Baleke nilikuwa namuogopa, lakini kwa sasa hivi nafikiri Simba hamna mchezaji tishio. Labda tu mpira na Ajobe mchezaji wa kawaida.
wewe Jobe umuogope,
Jobe mchezaji wa kawaida sana. Kama watamchezesha basi.
Chama umuogope Makame.
Chama alikuwa mchezaji mzuri. Kila mmoja alikuwa anajua uwezo wa Chama, lakini Chama sasa hivi kama umri umekwenda, afu Simba wamwamini Chama. So twendeni tukaangalie mpira. Mashabiki wa Simba waje uwanjani, mashabiki wa Yanga twendeni uwanjani. Mpira ni urafiki na hii ni dabi. Tutakuta matokeo uwanjani, lakini asante ndugu yangu, asante.
Shukrani sana.